Bahati nzuri ukija kuangalia Irani ni timu ambayo inashiriki World Cup mara kwa mara. Na bahati nzuri nafasi hizi tunazozipata sasa hivi nadhani ni kipindi cha Mwalimu Morocco kuangalia wachezaji wake atakao watumia, maanake tunakwenda kwenye AFCON. Ukipiga mahesabu imebakia kama miezi miwili. Sasa nadhani mwalimu mechi kama hizi mimi ningepingana na Festo kidogo yani.
Ah, ungepingana naye? Unapingana naye?
Na Festo maanake kwa sababu gani?
Mpinge kocha.
Ujue tulikuwa nazungumzia wachezaji wa Simba, Yanga, Azam, Singida kujoin kwenye timu zao kwa ajili ya matayarisho ya mechi za kimataifa, lakini hilo nadhani limeshindikana.
Ndio.
Wachezaji wote wapo kwenye kikosi cha national team. Sasa nadhani mwalimu atahitaji kutumia yani jeshi lake lote analoliamini yani, pasipo kusema kwamba Fei labda aanzie nje.
Amecheza?
Lazima Fei acheze mechi kama hii. Mwalimu anaanza kupata picha, tunakwenda kwenye michuano ya AFCON.
Okay.
Tumepangwa kwanza kundi ambalo lina vigogo. Sasa mchezaji anatakiwa aanze kupata mechi ngumu na nzito kama hii mechi na Irani. Sasa nadhani ni gemu ambazo zitamsaidia mwalimu Morocco kuanza kuitayarisha timu yake yani.
Okay.
Unapokwenda kukutana na vigogo kama Irani, wachezaji wako wanakuwa katika hali gani, wanaonesha yani ubora gani yani ya wanaonesha ubora wa aina gani.
Ubora wa aina ipi?
Sasa nadhani ni mechi nzuri kwa wachezaji wetu na mwalimu Morocco kuangalia yani timu yake.